Yes, mtazamaji wa BOIPLUS TV na BOIPLUS Media, BOIPLUS Crew, bado tuko jijini Arusha kukuletea update zote za matukio mbalimbali ya kimichezo, hasa ni NBC Premier League ambayo inaendelea. Hapo kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Young Africans, utachezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi. Lakini leo tunapiga story na mama anajulikana kwa jina la Mama Manji. Mimi mwenyewe sijui jina lake original ni lipi, atakwenda kutuambia jina lake original ni lipi, lakini hili jina Mama Manji limetoka, yani limekujaje kujaje? Habari mama?
Salama, habari yako?
Salama, mzima?
Mzima, habari za kazi?
Salama, hongera kwa kupambana.
Asante.
Ukija hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, karibu tu na geti la kuingilia, utakutana na Mama Manji anauza jezi zake pale, mavuvuzela, anauza jezi za Young Africans, mavuvuzela kama unavyoona, na bendera za timu zote mbili za Simba pamoja na Yanga.
Siuzi za Simba.
Zile za Simba sio za kwako.
Anauza yule dada.
Kwa hiyo
Hapana, hapana, hapana. Siuzi kitu chochote cha Simba.
unauza za Yanga tu.
Za Yanga tu.
Sasa tuanzie hapa. Ile jina Mama Manji lilikujaje?
Jina la Mama Manji lilikuja wakati Manji amewekwa pale Central, kipindi kile amewekwa ndani. Sasa nikawa gari la Manji lina vumbi, nikaanza kulipuputa gari la Manji. Sasa wale wafanyakazi mabodyguard wa Manji wale baadaye wakasema, mama, gari la mtoto wako umeona limechafuka, Mama Manji bwana, hebu tena lipitishe pitishe, labda tena futa futa tena likusudi ling'aa. Angekuwa hapo mwenyewe nje saa hizi lingekuwa linang'aa. Basi kila nikikaa napuputa, Mama Manji, asante sana Mama Manji. Basi limeendelea hivyo, watu wa Yanga, kwa sababu pale tulikuwepo karibuni watu 100 na kitu, wakanipa jina la Mama Manji. Hata watoto wangu jina limepotea, hata watoto wangu ndani ya nyumba ananiita Mama Manji.
Jina lako original kabisa ni lipi?
Naitwa Bahati Kiringa au Mama Happy au Mama Lewi au Mama Edgar, lakini watoto wangu nao wananiita Mama Manji.
Watoto wako? Ni upendo wa kiasi gani uliokuwa nao kwa aliyekuwa mdhamini wa klabu ya Young Africans Manji? Kitu gani hasa kilikuvutia kwake?
Niliumia sana sana walivyokuwa wamemweka ndani, nilikuwa nalala pale pale Central. Tulibeba kabisa mkeka, tukawa tunalala pale, tunanunua dawa za kujipaka za mbu, tunalala Central pale. Kuna miti huku sehemu ya huku, saa ingine wanatufukuza, tunaenda upande ule kule. Tulikuwa wengi tu tunalala pale, lakini wanawake tulikuwepo kama watatu hivi. Ndio tunashinda pale toka asubuhi mpaka jioni. Wenzangu saa ingine wanarudi asubuhi, wanakuja wanawahi, lakini mimi nilikuwa nalala pale na kesha pale, na wavulana wengi tu wa Yanga tulikuwa tunakesha nao pale.
Hiyo yote ni kutokana na Manji alivyokuwa anaisaidia Yanga.
Watu wameumia sana, watu wa Yanga wengi sana tuliumia sana sana. Mtu hata nyumbani kulikuwa kukaliki, tunaona bosi wetu yuko pale ndani, sisi tunaenda kulala majumbani, tulikuwa hata tukubali.
Klabu itaishije?
Hey.
Tangu umeanza kufanya kuwa shabiki wa Yanga, lini hasa ulianza kuwa shabiki wa Yanga?
Nimeanza ushabiki wa Yanga toka 80. Yaani alikuwa akifunga baba yake Manara kipindi hicho miaka ya nyuma, utasikia Manara kompyuta, Manara kompyuta. Basi kakaangu ile ndo kaniambukiza Usimba nani Uyanga, Usimba, akasema Simba sio timu nzuri, penda sana Yanga. Kila kwa nini uishabikie Yanga? Nakwambia nani Simba, nakwambia Simba mimi sitaki. Naipenda Yanga. Kwa hivyo basi kakaangu ndo amenilandisha.
Kwa hiyo baada ya kulandishwa na kaka, mchezaji gani alikuwa anakuvutia kipindi hicho kwa Yanga?
Kwa Manara kompyuta, baba yake Manara tulikuwa tunampenda sana kwenye familia yetu. Na alikuwa mfungaji mzuri mpaka wakati wanamtoa anaenda nje, tulikuwa tunapata shida sana. Jamani Manara, jamani anaenda nje, tunapata shida.
Baba alikuwa Yanga, lakini mtoto alianza kufanya kazi Simba, akaja kwa Yanga. Manara, Haji Manara sasa tumzungumzie. Alivyokuwa Yanga, alikuwa anakusumbua eh?
Mimi Manara kwa kweli alikuwa ananipa shida, lakini mimi kwa wakati wengine nilikuwa namuona kama kule kama amepata tu ugali, lakini sana sana alikuwa anajua kama yeye ni Yanga. Kwa sababu haiwezekani mtoto wa nyoka ni wa nyoka. Umenielewa? Mtoto wa nyoka hawezi kuwa eti yeye ni mtoto wa nyoka alafu atembee huko amesimama. Lazima atafanya nini? Atatambaa. Sijawahi kuona ndani ya nyumba mama ukawa Yanga au baba ukawa Yanga alafu mtoto akawa Simba. Ni ngumu sana.
Baada sasa ya Manara kuingia Young Africans, kwanza siku ile anatangaza kwamba Haji Sunday Manara ni wa kijani na njano. Shughuli ilifanyika pale Serena. Wewe ulikuwa wapi?
Mimi siku zile wakati inafanyika pale Serena alikuwa nyumbani kwangu naangalia, lakini mimi nilishakubali kama yule toka mara ya kwanza nilijua yule ni Yanga.
Sikuleta ubishi kama kuna baadhi ya watu wengine mpaka leo hawaamini kama yule ni Yanga. Alafu kitu chengine ambacho kinanipa kusema kweli yule alikuwepo ni Yanga. Toka mara ya kwanza mimi nilikuwa nawaambia watu bwana yule amepata ugali bwana. Ya kusema yule ni Simba hapana. Mpaka alipokuja kuchukua kadi na akasema kama nimechukua kadi ya Simba mtu yoyote alete hapa mimi namlipa. Lakini leo nimechukua kadi ya Yanga hii hapa. Kwa hivyo moja kwa moja mimi yule nimemwamini.
Na ukamkaribisha Young Africans.
Tumemkaribisha na miguu yote.
Mama Manji, umekuwa ukifanya biashara ya jezi. Ukuwa ilipo Yanga wewe upo, mikoa yote umezunguka na Young Africans.
Mpaka nje ya nchi nimezunguka.
Hadi nje ya nchi.
Ambao sehemu gari inapita mimi nimefika. Ambao sehemu gari haifiki sijawahi kwenda. Kwa mfano kama hivi labda wanaenda labda walikuwa wanaenda labda huko labda Sudani huko gari haziendi, mimi siendi. Lakini ukiniambia Botswana nimefika na Yanga. Yaani Makirikiri nyumbani kwao nimefika, ukienda kwa Mugabe nimefika, nimeenda Zambia, nimeenda Nairobi. Sehemu nyingi nimefika, yaani sehemu nyingi sana.
Mechi gani ambayo Young Africans walikuwa wanacheza nje ilikuvutia sana na ikawa ni mchezo wa kihistoria sana kwako?
Ambao tulicheza na Makirikiri, ambao tulivyowafunga nyumbani kwao nifurahi sana. Yaani tuliuza sana jezi. Ila mchezo ambao ulikuwa umeniumiza sana sana wakati tumecheza na Gor Mahia tukafungwa na tulijifunga goli 2, ile ndio iliniuma sana sana wakati tuko pale Kasarani Nairobi kwenye uwanja wa Kasarani, iliniuma sana.
Sasa hivi Young Africans wamesajili. Kuna kina Stephane Aziz Ki, Bernard Morrison amerudi nyumbani, kuna Fiston Mayele, kuna Shaban Juma. Wako wachezaji wengi sana wa kimataifa na wako wa ndani ambao wanafanya vizuri. Unaiona timu yako ya Young Africans wapi msimu huu?
Mimi ninavyoona nachukua ubingwa tena mara ya pili, hakuna kunipinga. Mimi wamenipa mechi 2 ugenini, mechi 2 nyumbani, mechi 2 natoka. Lakini hata akipewa mechi 5 pale nyumbani, nina uhakika mimi napasua mlima.
Kwa hiyo ubingwa msimu huu?
Mimi ubingwa kama kawaida, ndio maana hata wajipange vipi hawaniwezi.
Sasa hivi kuna timu ambazo zimepanda. Kuna Ihefu imepanda ligi kuu, lakini pia kuna Singida Big Stars wanatumia uwanja wa Liti. Ihefu na wao uwanja wao umefungiwa, lakini wanachezea katika uwanja wa Uhuru. Unaona ni mechi gani ambayo Young Africans akienda kucheza nayo itakuwa ni mechi ngumu, hasa Young Africans akiwa ugenini?
Yaani mimi ninachokiona labda Singida. Kwa sababu sijawaona, nasikia tu, lakini labda Singida. Hakuna timu ya kunitisha.
Young Africans,
Labda Singida.
lakini Young Africans alishawahi kucheza kwenye hivyo viwanja vya kiwanja cha Liti. Kitu gani unakikumbuka hasa kipindi hicho Singida uwanja wa Liti sasa hivi ule na mfua wa Singida unaitwa uwanja wa Liti.
Liti ndio hivi.
Kipindi hiyo Young Africans anacheza pale, kipindi hiyo Singida United iko ligi kuu. Kuna kitu gani unakikumbuka?
Nakumbuka kwa sababu nimeenda sana pale Singida wakati Singida wako kwenye ligi kuu. Nachokumbuka mara nyingi pale sijawahi kupata matokeo ni sare. Ni sare, lakini walikuwa wakija nyumbani kwangu mimi sare zao hizo naziua, napata pointi 4 kwao. Pale kwao napata sare ambapo pointi 1 pointi 1. Lakini wanavyokuja Taifa napata pointi zangu 3. Kwa hivyo nakuwa na pointi ngapi?
Mchezaji gani anakuvutia sana Young Africans?
Mi wote nawapenda.
Kuna yule kipenzi Mama Manji.
Wote nawapenda, wote. Mi wote ni watoto wangu, kwanza wananiheshimu. Hata wakiwa kwenye mazoezi nikienda wananiheshimu, mama Manji, mama Manji. Wananiheshimu. Sina mtoto kusema mmoja nimpende, mmoja nsimpende. Wengine anacheza ligi gani? Wote wanachezea ligi na wote wananifanyia vizuri. Mimi wote nawapenda kwa pamoja. Siwezi kuchagua mtoto fulani ndo nampenda, mtoto fulani simpende, siwezi. Wote nawapenda, wote ni watoto wangu na wote nimewakubali.
Mama Manji, sasa hivi kuna GSM ambaye yupo Young Africans. Unamuonaje GSM na Young?
GSM achana naye. Yaani GSM achana na. Umeona hizi jezi? Niweka niwezesha. Sina msingi wa kununua jezi. Lakini kwa GSM ukiwa wewe ni mwaminifu, una dhuluma. Ametuwezesha akina mama, lakini ukiwa na dhuluma huwezi ukawezeshwa. Mimi napewa jezi nauza kwa sababu gani? Uaminifu. Nimepewa jezi pisi 1300 toka siku inazinduliwa mpaka leo nimebaki na pisi 200. Na mimi vile vile na mimi kuna watu ambao nawaamini kwenye jezi na mimi nawapa jezi, jamani uzeni. Ambaye namuona mjanja simpi, ambaye namuona namwamini nampa. Kwa hivyo mimi GSM ni kama watoto wangu, naishi nao vizuri, nawapenda, wananiwezesha. Wameanza kutuwezesha muda mrefu sana. Wamechagua wale watu ambao ni wa Yanga wamewezesha, lakini wengi wamekula hela. Wale waliodhulumu hawapewi tena jezi. Ukiwa mwaminifu unapewa mzigo. Kwa hivyo mimi GSM Ndo wananilishia watoto wangu. Nazungumza na haki kabisa toka moyoni kwangu. Nakula kwa sababu ya GSM. Na wamenisaidia mpaka hapa nilipo ni kwa sababu ya GSM. Nawapenda sana GSM.
Jezi za Yanga zinatoka eh?
Sana.
Muuza ngapi Arusha? Au tuseme watu watakuibia.
Siwezi kusema. Arusha hamna biashara, Taifa ndo nimeuza sana, klabuni nimeuza sana, Arusha biashara ni chache. Lakini Dar es Salaam nimeuza sana.
Mimi kutakia kila la heri.
Kama nimekuja na pisi 300 na kwenye pisi 1300 na kitu. Huoni kama Dar es Salaam nimeuza sana?
Bana, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media. Nilikuwa na Mama Manji, shabiki kindakindaki wa Young Africans, anakuambia yeye
Mwanachama. Mimi sio shabiki. Mimi mwanachama, tena mwanachama mkongwe.
Mwenye kadi.
Mwenye kadi halali kabisa ya Yanga. Yatoka enzi na enzi.
Bana, sio shabiki, ni mwanachama wa Young Africans. Nilikuwa naye nikipiga naye story mbili tatu. Alikuwa akijulikana kwa jina la Mama Manji na tulikuwa hatujui ile Mama Manji limetokea wapi, lakini ametupa historia fupi ya jina lake la Mama Manji na anafanya kazi ya kuuza jezi za Young Africans. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Jumanne Makambi, unaweza kuniita professional player. Hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Unaweza kutufollow na pia unaweza kusubscribe account yetu ya YouTube kwa jina la BOIPLUS TV.